Okay, sasa umekuwa admitted chuo, umepewa full scholarship na kila kitu. Nipeleke kwenye process yako ya kusoma, ilikuwaje? Ilikuwa ni rahisi au ilikuwa yani elimu ya kule, tofauti ya elimu ya kule na huku ni ipi?
Swali zuri sana kwa sababu kuna watu wengine wanalalamika kwamba kuna ile tunadanganya bwana, ukiwa hapo Tanzania hii elimu ya darasa la saba ni Cambridge si tosha, Oxford tosha. Ah, bwana bwana, acha utani bwana. Elimu ya huku we are still playing around.
Okay.
Elimu ya huku sio ngumu, ila mwalimu ndio mgumu. Tofautisha.
Yeah.
Elimu sio ngumu, ila anayetoa ndo anatangaza kwamba mimi ni mwalimu fulani bini fulani, sintotoa A from day one kabla hajaanza kufundisha. Kwa amesha determine grades.
Anajua nyinyi wote nawapa C.
Na huku kuna system kwamba nakumbuka tuko chuo, mwalimu ambaye anafelisha sana ndio anaheshimika kwamba yule teacher ni mbabe, yule teacher ni nondo hatari, huwezi kupata B plus yake. Yaani mnamsifia ujinga wake.
Yeah.
Mwalimu akitoa A nyingi anahojiwa na chuo, kwa nini umetoa A nyingi? Kwa nini watu wanafaulu sana?
Kwa hiyo hawataki watu wafaulu sasa.
Inaonekana ndio hivyo. Kumbuka elimu ni pyramidal in shape, kwa lazima watu wafelishwe. It's colonial. Ila tunazo hizo mentality bila kujua tuko ndani ya colonial.
Okay.
It's a pyramidal ile pale. Sasa elimu sio ngumu. Ugumu wake gani hapa kila mwaka tunazungumza ile first world war ni ile ile. Ugumu wake uko wapi?
Yeah.
Lakini elimu ya nje tunasema ni rahisi. Ni urahisi sababu mwalimu jukumu lake ni kocha. Kocha kazi yake ni kuhakikisha kwamba timu inashinda. Kwa hata mwanafunzi mwenye disability lazima awe accommodated mpaka afaulu. Kwa hiyo lazima upewe resources zote. Lazima upewe vitabu, lazima upewe kila kitu mpaka uweze kufaulu.
Yeah.
Na mwanafunzi akifaulu ndio sifa nzuri ya mwalimu. Na mwanafunzi akifeli, maana mwalimu amekosea sehemu fulani, inabidi ajirekebishe, atafute mbinu nzuri za kumfundisha mtu mpaka faulu. Haimaanishi kwamba watu hawafeli kule. Kwa kule ukisoma na tunasoma vitabu, unapiga A yako bila usumbufu. Kwa kama kuna wanafunzi 10, A 10 is not a problem.
Tena mwalimu anafurahi kwamba watu wameelewa.
Anafly. Ila huku wanafunzi 10, A 6, utatoa maelezo kwa nini unapata hizo A zote. Kwa kuna changamoto ile pale ambayo ni kubwa sana, inabidi ibadilike.
Yeah.
Isibadilika ni janga kubwa katika nchi. Tunamfelisha mtu makusudi ili mradi tu anasema mimi ndio mtu, I'm the last person kupata first class law mwaka 86 mpaka leo haijapatikana first class. Kwa kwamba watu ni wajinga kiasi hicho?
Sio wajinga.
No.
Yeah.
Kwa jamani kufelisha makusudi alinde kwamba ile first class iendelee kuwepo. Huo ni upumbavu.
Ni kweli.
Havina maana hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni tofauti na elimu ya kule. Elimu sio vita. Na kule unafanya, unasoma, unafanya kazi.
Okay.
Huku unasoma kozi 8, unakula ugali, unaenda kulala chini ya kimbweta, unatulia, unasubiria lecture nyingine.
Umeona eh?
Kwa hiyo you are not productive.
Okay. That was good. Na baada ya kumaliza, umemaliza chuo, what was your next step? Ulifanya kazi au
Sasa nilipomaliza chuo, mwaka nilimaliza chuo mwezi wa, nilimaliza mwezi wa 5, lakini tulikuwa tunafanya kama research kwenda kupresent kama small dissertation mwezi wa 8. Kwa nilipomaliza ile pale ilikuwa ni mwaka 2010. Marekani iko katika peak, kwa sababu ukimaliza shule unaweza kupewa OPT, ambao OPT ni optional product, ni kwamba ni work permit, professional work permit baada ya kumaliza chuo.
OPT? Oh, okay.
Ya unapewa. Sasa kwa Marekani unapewa mwaka mmoja mpaka miaka miwili, inategemea aina gani ya kozi ya kisayansi au sio ya kisayansi. Sasa ilikuwa ni peak ya financial crisis kipindi kile. Uchumi ndio recession, sema dude gani imedondoka, kwa kazi ilikuwa ni ngumu kupata, furukuta kwa hamna.
Okay.
Sasa mimi nilifunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2010. Namaliza shule mwezi wa 8, nani mwezi wa 8, yani kumaliza ile kama small dissertation slash presentation ya mambo na mlele pale mwezi wa 8 ambapo tunataka capstone. Sasa tumemaliza mwezi wa 8, unaweza kutafuta kazi. Japo kuna work permit ile, lakini mimi sikutaka ku apply green card right away.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa bado na plan ya kuwa international student badala ya kuapply kama mtu mwenye green card. Kwa sababu sitaka kuapply green card right away.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuwa admitted kufanya PhD. Sababu kwa nataka kufanya PhD.
Okay.
Scholarship ile ilikuwa nzuri sana. Ni kama kuachana nayo kwa sababu tayari nina mke, mwanamke mjamzito, kwa hiyo priority inabidi zibadilike.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kutafuta kazi, kazi ikawa ni ngumu, kwa sababu upige box na masters yako umemaliza kwenye the best university, bado unabidi upige box usurvive.
Yeah.
Tukapiga kazi, bado maisha California ni very expensive.
Okay.
Huna hela ya kutosha. What should I do? Baba yake na mama yake wife wakapiga wakasema, why can't you come to stay here for free?
Una hapo una ego ya Kiafrika, sio kukaa kwa wakwe.
Kwa wakwe, ehe.
Mwanaume Kiafrika, wana upumbavu, hizo sifa za kijinga. Utakuwa homeless sasa.
Si ndio? Hapo wazungu hawa mind kule.
They don't mind.
Yes.
Kwa ikabidi unaenda kukaa pale, lakini una mzee nakaa nyumbani kwa wakwe nini.
Kwa
Adjustment ilikuwa ni ngumu, ila I'm glad I did that kwa sababu moja, iliniwezesha mimi kuwa close na wale wazazi wake, kufahamiana zaidi, kwa sababu they had no clue about Africa.
Wow. Yeah. Yeah.
Mbili, mimi niweza kumjua zaidi mke wangu kupitia behavior za familia. Kwa kuna connection zaidi.
Ukajua.
Ndio maana kwamba assume wewe mume wako akae Kigoma, ajue maisha ya Kigoma kwa muda wa miaka 5 au hata mwaka mmoja au hata miezi 6, anakuelewa zaidi kwamba okay, au huyu anavyokula hii migebuka, anavyokula mpaka kichwa, sio kitu cha ajabu.
Yeah. Anakuelewa hata kwa accommodate. Ndivyo alivyo.
Ndio kwa wanavyofanya hivyo.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo pale iliwezesha mambo mengi sana kuweza kujua vitu vinginevyo.
Mm.
Unaona? Kwa mfano mke wangu akireact kitu fulani, siwezi kushangaa kwa sababu najua kwanza obvious kwa chini kwamba ni western ya Kimarekani, lakini as a family wana hii hapa ni part of the family.
Ndio value yao. Okay.
Mfano kama wife alivyokuja nyumbani, nilivyomleta nyumbani na alivyokuja nyumbani, akiwa mimi bwana, ngoja ngoja nimalize kitu fulani, naenda kukata piga msuli kitu fulani. Kwa wote wamekaa ni bookish hawa watu. Kwa ana understand kwa sababu amekuja amekaa nyumbani na watu wangapi, amekaa kama wiki 2 mwezi, ametuona.
Umeona? Yes, anakuelewa zaidi. Mm.
Kwa hiyo ile mimi imenisaidia katika marriage, katika mazingira yale pale.
Okay.
Kwa maisha ilikuwa ni magumu, suluhisho kwamba obviously nikatafuta kazi mbalimbali, unaona kwamba unapata kazi lakini sio kwa maisha California sio ile kazi kwamba ni stable kusema kwamba okay, naweza kusema kwamba napata dola 5,000 8,000 ya kuweza kusurvive. Suluhisho ndio kama kujiunga na jeshi.
Okay.
Na jeshi ni kwamba advantage ni kwamba obviously utapewa nyumba, utapewa mshahara mzuri, utapewa insurance nzuri, utapewa kila kitu kizuri. Okay.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kujiunga na jeshi?
Moja, lazima una green card.
Okay.
Unaona, ambayo ni permanent residency status.
Kwa hapo usha apply tayari.
Hapo nikaamua ku apply kwa sababu baadaye nilivyoamua kufanya PhD nikaamua ku apply.
Okay.
Kwa nika apply mwaka 2011.
Na, mhm.
Ni apply 2011 nani mwishoni,
Na ukapata mwaka huo?
ni miezi 4 baadaye ndio nikapata.
Okay.
Kwa nilivyokuja kupata, nikapata mwezi ile pale nilikuwa napata sasa nilikuwa nimeshafanya ile decision.
Mhm.
Kwa hiyo imebaki kitu kimoja tu, nikamwambia jamaa kama nikishapata ile kadi njoo. Lakini condition ilikuwa ni moja, ilikuwa lazima nipungue kilo 20 mpaka 25 za uzito.
Kwa hiyo ukapiga gym.
Nashukuru maamuzi yale pale yalibadilisha behavior yangu ya maisha yangu yote.
Okay.
Sasa hivi siwezi kuniambia kitu chochote kwamba kitu chochote kile pale kwamba siwezi kufanya. Kwa sababu jamaa aliniambia kwamba sijai kuona mtu ambaye nimeambia zidi kilo 10 apungue uzito ameweza kufanikisha. Kwa hiyo aliniambia kwamba I'm not so sure, alikuwa ananiangalia.
Lakini okay.
Alafu I don't see any motivation kwa sababu wewe una masters. You have other life, unaweza you can have good life.
Yeah.
Kwa nini I don't see any motivation. Nikamwambia give me 90 days, I'll come back here. Nilianza kufanya mazoezi, naamka saa 11 asubuhi, nafanya mazoezi masaa 2, mchana natembea, naenda sehemu moja mpaka nusu saa, afu nusu saa narudi, I don't care naelekea wapi.
Mhm. Yeah.
Alafu jioni na train saa 1:30 mpaka masaa 2 mengine.
Wow.
Kwa nilikuwa na train 5 hours a day kila siku.
Siku kwa siku 90.
Nikaanza kujua chakula, kujua what is calorie, nilikuwa sijui what is calorie ni nini.
Mhm.
Kwa hiyo na kila kitu zuri najua kupika. Kwa kila kitu lazima nijipikie mwenyewe. Kila kitu ilikuwa yeah, I was at the peak.
Ili uweze
Nilifanya mazoezi ndani ya siku 90. Kwanza kila siku.
Unapima kilo.
Kila siku nilikuwa napungua nusu kilo.
We. Yeah.
Hazikufika siku 90. Siku 75 over 30 kilogram nimeshamaliza.
Ukaenda 30 kilogram.
30 kilogram in 75 days.
Wakati alikuwa amekuambia upungue kilo ngapi? Kwa hiyo ulienda extra.
Nilikuwa determined to the extent, yani kwamba upepo unaweza kupuliza ukanipeperusha.
Yes.
Yani kwa zile picha nikaonyesha hata hii ndio uniform nilikuwa naivaa katika jeshini, huwezi kuamini.
We.
Yani kwa Diamond ni mnene. Ila ukiangalia mikono hivi,
Umejaa.
acha, ilikuwa ni hatari. Nikaonyesha picha sema no, this is impossible.
We.
Unaona?
Mhm.
Nilivyoenda jeshini, mimi zile wanasema zile wanasema sit ups, kuna nataka curl ups ambazo ni za jeshini. Push up ndio sipendi kupiga push up. Kwa push up ndio napiga zile ambazo zinatakiwa.
Mm.
Ila zile sit ups dakika 2 nilikuwa naweza kupiga 100. Ambayo hiyo Navy SEAL ndio anafanya hivyo kitu cha mlele pale. Wakati nimeshaingia jeshini.
Na kwanza kabla sija nikukatishe. Nataka kujua reaction ya yule baba baada ya kukuona ulivyorudi.
Nani? Kwanza moja nilivyo kwanza kila mtu nilimwambia pale nilimwambia nataka jiunge na jeshi, wakasema no, huwezi kupungua uzito. Ile nilipopungua ile ni impossible.
Okay.
Sababu baba yake wife alifurahia sana sababu alikuwa mwanajeshi.
Okay.
Na kwamba anafurahia kwamba ya kwenye chama, unaona.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo pale ilikuwa ni nzuri. Hata kwenye siku ya graduation yangu alikuja yeye, wife na Benedict kwa bado mdogo.
Okay. Mm.
Kwa alikuja kwenye graduation. Kwa ile pale mimi kile kitu cha kupungua uzito ile pale, ile discipline nilikuwa nayo. Yaani ni kwamba sasa hivi nikiamua kitu, ndio maana kwamba natengeneza video 500, video 100, it's easy kwa sababu nishafanya mambo makubwa zaidi ya hichi kitu kile pale.
Imekuna nini? Ya hicho. Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi kuanzia pale kwamba ile ilibadilisha kwamba perspective yangu katika discipline wise. Kwa hiyo mimi nikiamua hata leo hii nikiamua kwamba nataka nipungue uzito, niamue. It's easy. Kwa sababu mimi kwa sababu moja sinywi soda, na mwaka tano sijanywa soda. Mimi nikipika chakula sipiki chakula chenye mafuta. Sema tu Marekani kwa sababu unakaa sana ndani na especially kwenye winter.
Yeah.
Lakini nikiamua tu kwamba bwana sasa hivi summer, hii miezi mitatu I'm going back to be me. Yeah.
Faster.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maamuzi fulani unafanya sasa pale imesababisha katika decision ya maisha yangu wengi imebadilika kwamba naweza kufanya chochote kile pale ndani ya dedication nitakayokuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya maisha kuwa magumu nikajiunga na jeshi.
Okay.
Obviously jeshi ina faida nyingi sana. Kwa chile nyumba ya kupanga, ili unapewa nyumba ya kupanga na jeshi na mambo mengineyo, lakini mbeleni ni kwamba ukitaka kununua nyumba
Una ka discount hapo.
so discount kwamba ulipi down payment, sababu ukitaka kununua nyumba Marekani inabidi ulipe 20% ya thamani, 20 25% ya thamani ya nyumba.
Okay. Yeah.
Kwa mimi nyumba unavyoona inaonyesha nyumba yangu hii hapa nilipa dola 1000 tu, ambayo ile dola 1000 kwa ni ya usafi, inspection na vitu vidogo vidogo tu kabla sijahamia basi.
Wow. Okay. Wow.
Nje hapo it was free almost. I mean obviously ni mkopo na kulipa kila mwezi.
Lakini inarahisisha.
Yeah. Kwa sababu nilikuwa mwanajeshi, unaona.
Okay. Okay.
Hata sasa hivi sio kwa sababu na elimu tayari, lakini nikienda shule nikisema sasa hivi nachukua course community college au course gani, nalipwa, wanalipia ada afu nalipwa dola 1100 mpaka dola 1500 nategemea na jimbo na jimbo naloishi kila mwezi mpaka ninavyokuwa nasoma.
Okay. Na wakati unajiunga jeshi, kwanza jeshini umekaa muda gani? Yaani umefanya
Nearby 2 years. Contract ni miaka 4.
okay, ilikuwa ni ya contract.
Jeshi la Marekani ni contract.
Hamna full time.
Hata full time lakini contract. Contract ikisha ukitaka kuacha unaacha au unataka kurenew tena.
Una okay. Okay, yani sio maisha yako yote.
Utakuwa na renew.
Okay.
Kama una mimi tatu, una mimi ngapi?
Okay. Na ukwenda vitani labda vita yoyote kupigana vita.
Hamna, I mean, jeshi la Navy kwanza hamna vita.
Oh, ilikuwa ni Navy.
Yeah.
Kwa hiyo kuogelea nini? Hatari, mambizi hiyo kama
We kuogelea wenyewe ni muziki mwingine huo. Kwa sababu gani?
okay.
Okay, obviously unaweza hapo na sababu unajua kuogelea.
Mm.
Unaweza kusema najua kuogelea. Moja, wenyewe obviously kwa tunasoma, bwana ukienda kuogelea kuna Olympic size pool sijui hivi na hivi na hivi. Mimi Olympic size pool naliona ni kwenye Olympic kwenye video.
Yeah.
Kwenye ile TV unamuona Michael Phelps, the best Olympic swimmer, anaogelea na watu wengine.
Mm.
Akitoka mwanzo mpaka mwisho ni sekunde 10 15 amefika kule mwisho. Si ndio hivyo yani?
Mm.
Bwana ule sio uhalisia. Kwa hiyo nikatafuta kabla sijaenda jeshini, nikatafuta nikaenda kupanga nyumba moja ambayo ina pool. Kwa hiyo nikawa naogelea mwanzo hadi mwisho, najua hii sio kama Olympic sasa nikinyoosha. Nikaenda kwenda na kurudi nikinyoosha moja ni Olympic.
Okay, yeah.
Nafika siku unafika boot camp. Kwa sababu ukifika siku ile pale mnaingia kama regardless ya muda, kama ni mchana au jioni, mimi nikiingia jioni jioni saa 12 saa 1. Unafika pale airport Chicago. Alafu unachukuliwa unapelekwa Great Lakes na basi. Kuanzia pale ulivyoshuka unaanza kufokewa. Yaani ile kwamba yaani bila sababu ni yelling ile beat.
Bila sababu.
Sababu mwenyewe kule majeshi kule hawezi kushika.
Yeah.
Ile mtu amekuwa trained kukupiga biti mpaka utamani kurudi kwenu.
Kufokea. Ah, ili aone wewe ni mvumilivu unaweza.
Ehe. Kwa hiyo tunafika mpaka kwenye boot camp yenyewe, Great Lakes region hapo. Kufika pale usiku mzima amlali, siku ya kwanza usinzii.
Mhm.
Ni activity hii after activity hii, sijui mara kapime viatu, pima kiatu pe laba, sijui tukupime mkojo kama tumia madawa ya kulevya, sijui nini. Yaani kwamba mradi tu uwe macho.
Yes.
Ukifukuta umefokewa mpaka asubuhi. Asubuhi ile pale cha kwanza mpaka mjasinzia.
Mm.
Kwamba begi umeshajaziwa vitu kwenye begi lako.
Mm.
Asubuhi hiyo unapelekwa kwa kinyozi. Kunyolewa ikichukua dakika nyingi sana ni sekunde 30. Ameanza kunyoa nywele. Ni shwa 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 shwa.
We, hapo
Ondoka, oneka mwingine. Kwa hivyo kuna watu 100 kwenye line hapo.
yeah.
Ni sekunde 30, sekunde 45 amemaliza kunyoa.
Hujaridhika, tembea.
Ni kipara, wewe ondoka.
Okay.
Mtoka pale unapata breakfast. Baada ya pale wanakupeleka kuona pool. Hapo hata sema kulala hujapewa bado. Bado na usingizi wako.
Wow.
Bwana, ile pool ni uwanja wa mpira miguu. Ukubwa wake, goli mpaka goli. Sasa alafu tumeshazoea kwenye pool, si unaweza kusimama.
Ehe.
Pale pool inapoanzia ni futi 25 kwenda chini.
Ni deep.
Kwa hiyo huwezi kusimama. Alafu kwenda kuogelea ili uweze kufaulu, hauanzii pale, unabidi uruke futi kama 30 toka juu, kwa sababu unaasimu kuwa kwenye meli ni kule juu.
Mm.
Okay.
Alafu mwisho wa pool ni futi 6, ambao watu wengi futi 6 hatuko urefu wa futi 6, ni futi 5 na ngapi?
Yeah.
Futi 6 wa Marekani sawa. Kwa kule ndio mwisho, ndio kule unabidi ushikilie unyanyuke juu. Kwa hiyo mwenyewe unasema bwana, mimi nimeshafeli.
Ukaona ni kifo.
Wanakupeleka kwenye kids pool. Kids pool ni bigger than the pool ambayo tulikuwa tunaogelea na kujifunzia. Hiyo ndio kids pool.
Ni kama adhabu sasa.
Alafu uko kuogelea unafundishwa kwa kufokewa. Sio kufundishwa hey, unaogelea hivi. Kwa hiyo kuogelea ni msiki mwingine.
I say.
Kwa hiyo Navy ni jeshi ambalo la maji. Kwa hiyo wenyewe mfano kama atakuwa deployed, meli inakuwa deployed katika nchi ambayo imesign contract ya urafiki na Marekani.
Okay.
Kwa mfano ukiwa umepangiwa, sio umepangiwa California, San Diego, maana yake unakuwa deployed Japan, Australia, Palau, usijui unaenda obvious unaenda nani Hawaii ambayo ni Marekani yenyewe, unaenda South Korea, unaenda nchi ambazo zimesign contract na ile meli inapewa kama imepewa visa kuingia pale. Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye nchi zenye ule vita.
Okay. Okay.
Ile ina uwezo wa kwenda ikawepo Japan ikarusha bomu kwenda mpaka Iraki au kwenda nchi fulani, kwa sababu ina missiles zile long missiles.
Mm. Okay.
Kwa hiyo uzuri wa Navy, usipokuwa commando wale Navy SEAL, you are good. Maana yake ni kwamba hauwezi kuumia popote pale.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatuja kwenda vitani. Kwa hiyo deployment tumeenda, lakini tulienda hiyo Palau, Hawaii, Japan, Australia, alafu South Korea, tukaenda tukarudi. Kwa hiyo kipindi kile nasema bwana, ulikuwa mwaka 2013. Kipindi kile alikuwa anataka kutest mabomu yake yule jamaa, kwa meli tatu za Marekani na meli yetu ikiwepo, tukaenda South Korea, tukawa tumekaa hapo tunasubiria.
Kwa hiyo nyinyi mnakaa tu mnapigana mkiwa majini.
Kwa kwenye maji.
Okay. Kwa hiyo ukiona vimekushinda unaogelea unapigana.
Hasa kama meleni kilipuliwa kwa sababu isha kuna Pearl Harbor, kwa sababu zamani kwa hamna mafunzo ya kuogelea.
Okay.
Kwa na kuogelea kwamba kuna njia, na sio kuogelea kwa sababu moja hiyo unaweka ile pale zile pale ni kwamba endapo boti nyingine au meli nyingine kwa kuokoa.
Okay. Okay.
Hiyo ni moja. Lakini mbili, kuna njia ambayo inaitwa survive, ambayo uniform ya jeshi pale imeandaliwa katika mazingira kwamba kuna njia za ukibana inakuwa kama ni boya fulani, kwa uweze kusurvive kuwa juu ya maji kwa muda fulani mpaka uje kuokolewa.
Mm.
Kwa kuna mbinu ambazo ni survival fulani specific.
Okay.
Kwa ile meli ilivyoungua moto kuja kukufa, kwa hiyo ni lazima uweze kufaulu, uweze kugraduate kama hujapasi hiyo swimming ya namna hiyo pale, afu survival ya floating ya about ni 5 minutes ambao una float kutumia uniform, alafu kuna matesti matatu ya katika kuogelea.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulimanage. Ulikunywa vibaba lakini
Hapo kumbuka hapo siku moja sasa mimi kwa sijui kuogelea katika mazingira kwamba kuna principles za kuogelea.
ya hiyo pool. Mm.
Sasa wakati nibahatika kufundisha wanajeshi wale makomando Navy SEAL, nilikuwa nafundisha Kiswahili kabla siende jeshini.
Mm. Okay. Oh.
Sasa kama hivi kuogelea mnawezaje kuogelea? Sasa jamaa unafungwa kamba. Alafu wanaogelea kamba mikono na miguu, wanaogelea kama kawaida bila tatizo, hata nusu saa wanaogelea.
We.
Yeah.
Mm.
Sasa sababu leo kwa comfortable chini ya maji. Kwa mimi nilikuwa na uwezo kukaa chini ya maji kwenye pool dakika moja si bila kupumua. Nilikuwa na uwezo ule pale kipindi hicho.
Mm.
Kwa hiyo sasa wakaniambia kitu kimoja, unajua unafahamu kwamba ukibana pumzi huwezi kuzama.
Okay.
Kama umebana pumzi huwezi kuzama.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaa kwenye pool, kwenye nilipoenda kuogelea, nikishadumbukia. Kwa hiyo na uwezo, sababu mimi sina uwezo ule kulala sisi kuweka kichwa sijui unaweka kichwa hivi sijui unafanya hivi.
Eh, mm.
Mimi siwezi vile. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo kuingia chini ya maji. Naweza nikaogelea chini kama sekunde 30, alafu naibuka juu, napumua, afu narudi chini na chukumiza.
Napumua.
Kwa hiyo nikafaulu. Jamaa akasema, ah, wewe ni African, kwa sababu unajua nataka Afrika.
Mm.
Wakati wewe ni African submarine. Akasema no. Hiyo umefaulu lakini tumefuta. Unataka uogelee juu, sio ile chini ya maji kama submarine.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuweza kujifunza kuogelea nyingine, si backstroke, si mode gani. Ikabidi nianze upya. Kwa hiyo ilitumia muda mpaka mwishoni. Kwa hiyo nilifeli ile original ile darasa langu kufanya mtihani. Kwa hiyo inabidi unaenda jioni separate time kwenda kufanya mpaka ufaulu.
Zoezi. Okay.
Yeah, kwa hiyo obviously kuja kufaulu, lakini ndio hivyo.
Okay. Na kwa nini ukuchagua kuendelea mkataba wako? Yaani kurenew mkataba?
Binafsi mimi nilikuwa napenda sana niendelee, lakini kuna baadhi ya vitu obviously nilikuwa kuna kipindi fulani niliugua ambao obviously ilikuwa ni most mental psychological.
Okay. Yeah.
Wife alipata miscarriage mara ya kwanza kabla hatuja nani, alipata miscarriage ya kwanza, alipata miscarriage yani tulikuwa tunataka kudeploy almost like 5 days before sija deploy.
Oh. No.
Baada ameshazaliwa, lakini yani kabla obviously kabla Claire kujazaliwa akapata miscarriage 5 days.
Mm. Yeah.
Na hiyo tulikuwa kwenye maji, tumeenda sehemu fulani, tulikuwa tunarudi toka siku mbili tatu ndio tunaondoka tena, yani full deployment ambayo tunaenda miezi 7.
Mm.
So alipopata miscarriage nilivyorudishwa, ile pale Baadaye kukawa kuna matatizo katika jeshini kwamba tunaweza kwamba Marekani kuna hiyo changamoto kwamba ku describe kama mtoto ni nani. Unaona? Kwa hiyo kuna chaplain ambao ni mwanajeshi na nani alikuwa ni kamanda. Yeye akasema kwa sababu ni mtu wa dini, akasema bwana, kutokana na situation inabidi hawa watu, kwa sababu ni mara ya kwanza kupata miscarriage, lazima huyu mtu acheleweshe deployment, apelekwe counseling na vitu vingine familia yake, sababu ni family counseling, kwa sababu kuna marusi ya mtoto.
Okay.
Huku jeshi sasa tuna deploy huyu yuko lazima tu deploy naye. Unaona, wenyewe kwa sababu mtoto mpaka ameshazaliwa, kwa hiyo unaona perspective tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kalazimisha niondoke katika kipindi kile kile. Kwa hiyo naondoka niko na hasira na tayari na kwamba hatujadili masuala ya kifamilia. Kwa hiyo kuna masuala kama depression yakaanza kuibuka mle ndani. Alafu kule ndani obviously ni kwamba mimi nimeenda tayari jeshini, tayari na masters, ni mkubwa.
Yeah.
Wengi jeshini watu wanafanya kazi na wale vijana wa miaka 18, 19. Lugha jeshini ni F F F F this F this kila wakati.
Yeah.
Sasa mimi ile pale inaniathiri kwa sababu obviously jeshini kwa kufanya kazi unarudi zako nyumbani. Sasa una 24 hours unakuwa nao mle ndani. Obviously walikuwa ilifika kipindi nikamwambia bwana asije katokea mtu mmoja, nikatopa kaonyo mtu asije akatumia ile word direct to me.
Yeah.
Ile walikuwa kwa hiyo kuna factors zingine zilikuwa zime play part. Kwa hiyo baada ya pale nikawa nimerudi, nikawa nimeenda hospitali. Kwa hiyo hospitali baada ya miezi 7 ile. Baada ya kufanya evaluation wakaniambia bwana una option mbili. Ambapo hapo tayari niko tayari katika hatua za kuwa approved kwenda kuwa intelligence officer.
Okay.
Lakini baadaye haikutokea kwa sababu ikabidi nitoe, sababu una apply tena. Kwa hiyo wakawa na nini? Wakawa wamesema kwamba bwana una option, unaweza ukafanya long term kuangalia mazingira ya counseling madude gani amle pale, lakini kwamba tunachokiona mojawapo environment iliyokuwa pale haikuwa nzuri hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akasema kwamba tunakupa option recommendation, kama ukitaka unaweza uka sign out sasa hivi bila nini? Bila penalty yote ile pale.
Mm.
Unaona, kwa hiyo inatoa ni early out bila penalty yote ile pale. The only difference itakuwa ni kwa baada ya kupata 100% ya ile education benefit utapata kwa sijui 80% sijui 85.
Mm.
Alafu ya ilikuwa ni kwenye education basi ndio ile pale. Ila vitu vingine vyote nakuona kama mtu mwingine hata alikuwa miaka 18 ngapi. Nikasema okay, kwa ndio nimetoka katika sababu ile pale. Na kutana sababu ile pale kwa nalipwa dola sasa hivi kama 140 kwa tangu kipindi kile mpaka nakwenda kaburini.
Okay.
Kwa kila mwaka naongeza kama naweza kuongeza dola 5, dola 10, kutokana na inflation unakuwa naongeza kiasi fulani.
Okay.
Kwa kila mwezi nalipwa mpaka siku naenda kaburini na serikali ya Marekani.
Mm. Mm. Hiyo benefit nzuri.
Yeah.
Okay. Yeah, that's nice. Kwa hiyo ulivyorudi ukakaa muda gani baada ya kupata kazi, yani ulipata kazi nyingine?
Sasa nilivyotoka jeshini.
Mm.
Sasa jeshini nimetoka siku ya Valentine 2014.
Mm.
Ndio siku yangu, ndio nakumbuka kwa siku ya Valentine. Ndio siku ya mwisho na unafanya final salute, unaaga kwenye meli. Ndio nikaacha kuvaa uniform siku. Japokuwa Marekani sio kuvaa uniform, I mean hata raia anavaa uniform, ila sio yenye majina, lakini mimi naruhusiwa kuvaa kwa sababu niko mwanajeshi na uniform zako zile ni za kwako.
Okay. Oh yeah. Okay.
Ya kawaida kwenye event kama kuvaa unaweza kuvaa kule zile pale, sije kuvaa tena. Kwa hiyo baada ya pale nikarudi, obviously nikaanza kufanya kazi nyingine. Kuna kazi nyingine unafundisha, unapiga box ya kawaida, lakini unafanya kazi nyingine, unafundisha Kiswahili, unafanya kazi gani, unafanya kazi gani. Baadaye nikaanza kufanya biashara, baadaye nikaamua kuona usumbufu wote, ngoja nitafute full time professional job, niachane na mambo mengineyo, nika slow down mambo mengine.
Okay. Job. Okay.
2016 September nikaanza kazi kama director wa NGO moja ambayo iko Marekani, iko Kansas.
Mm. Okay.
Kwamba hapo nikumbuka maisha yangu naishi California.
Mm.
Kwa nikahamia kuja Kansas. Kwa hapo nilikuja pale sasa director wa upande wa Afrika, ambao Afrika tuko Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Madagascar.
Mm.
Kipindi Rwanda ilikuwa ibada kuja hadi Rwanda wakati niko pale.
Oh,
Kwa hapo nimefanya kazi miaka kama 6. Kwa ni mwaka 2022 mwezi wa 5 tarehe 16 nika sign out kwamba niamue kuwa full time EBM Scholars.
YouTube. Okay. Yeah, okay, that's nice. Hongera sana.
Asante.
Yeah, na swali lingine nataka kukuuliza, kwa nataka kukuulizaje? Mbona nimesahau? Litakuja. Mm. No, nimesahau. Lakini kitu ambacho ulitamani ungejua mapema kabla ya kwenda Marekani, na pia ushauri ambao unaweza ukawapa watu ambao wanapanga kuishi Ulaya, yani mm,
Yeah. Vitu viko kadhaa. Kitu cha kwanza, mimi kama mimi, yes, nilikuwa najua sasa nikienda Marekani naenda kwa moja kwa moja, ambao nawaambia watu yes, ukienda Marekani kuwa na next move kwamba unapataje permanent residence ya kule, ila sikujua wala sikuwahi kuwaza, sikuwahi katika in my plan kwamba to know about finances about America au Western world.
yeah, yeah, yeah. Okay.
The biggest mistake ambayo na regret kutojua ile pale. Na ndio maana nawaambia watu lazima uvijue hivi vitu mapema, kwa sababu hawatu, yes, unajua wewe unatumia hela kwa kadi, lakini kwa how does that card work? Kuna debit card na credit card.
Work, yeah.
How do you get credit?
Ona, kuchukua loan, personal loan versus business loan.
Yeah.
Hatujui, tulikuwa tunajua hivyo vitu. Haya, unataka kununua nyumba, unataka kununua gari mpya, what are the steps? Vitu gani unavyo consider, employment wewe umefanya kwa muda gani uweze kuruhusiwa kununua? Unaona?
Yeah.
Au ni ajira namna gani? Unaona?
Mm.
Taxes zinakuwaje, kodi inakuwaje, utaratibu wake, personal kodi, yani hizi umekuwa employee versus kuwa wewe mwenyewe ndio business owner, inakuwaje?
Yeah. Yeah.
Haya, ukitoka kwenye masuala ya finances, je, nitaka kuinvest kununua stocks, nafanyaje? Je, nikitaka kuweka hela yangu ya retirement, ni mifuko gani nitumie kuweka retirement? Achilia ile unaweka hela ya serikali, mimi personal kama kuinvest, kuweka hela kwa niaba ya retirement. Je, nikiwa na mtoto, college funds zipi naweza, yani kumwekea hela mtoto kuja yeye akija kwa miaka 18, 19, nimpe hela kama ya mtaji.
Yeah.
Nafanyaje? Ni vitu ambavyo sikuvijua miaka mingi sana kabla sijaenda hata nimeenda Marekani, sikufocus kule, nilikuwa na focus jinsi gani ya kuja kupata green card, kufocus maisha mengine, ukipata dola ngapi unafurahia ile maisha.
Yeah.
That is the biggest mistake many immigrants kabla hawajaenda na baada ya kufika pale wanalifanya. Finance is the biggest number one regret ya watu wengi.
Okay.
Haya, kitu cha pili ambacho natamani kwamba mimi kama mimi, kwa ajili ya watu wengine kuwapa ushauri, mimi kama mimi kusema kwamba kama ningejua ni kwamba ni kujua kwamba kuachilia kufanya kazi katika first world, there are other ways you can start a small business on the side.
Yeah, that
Na hii miaka 15 maana nilikuwa na experience ya miaka 15 ya business. Unakuja kujua, unakuja kushtuka miaka 10 imepita, miaka 10 na ngapi imepita. Kumbe unaweza kushika business hata kama ni kusuka nywele, hata kama ni business ya kuuza kitu kwenye eBay au Amazon. I could do this for a longer time.
yeah, na ulikuwa mbali.
Unaona, immigrants wengi tunachokifanya tuna compare, especially kama tunakuja ambao tunakuwa bado hatujafika katika, kuna wale ambao wanakuja walikuwa ni manager tayari.
Yeah. Yes.
Wengi wanakuja ni wengi ambao walikuwa mwanafunzi au anapata kazi ya shilingi milioni 1, yani dola 400, dola 500.
Mm.
Kwa kufika paka kupata kazi ya dola 3000, dola 4000 unachanganyikiwa, hii hela nzuri. Kwa hiyo unasahau kwamba I could even get more kama nikichukua dola 2000 nikaanza kununua vitu, nikaanza kuweka kwenye eBay, au nikaanza kufanya kitu kingine, nikaamua kuchukua skill fulani, nikafungua labda kitu fulani online. Sa tunachelewa kwamba kutafuta side business, side hustles hatuzifanyi on the side.
Yeah.
Kwa ile pale na yenyewe imekuja kutuathiri kwa asilimia kubwa mno. Kwa sababu naangalia kwamba ni aje, mimi sasa hivi nimesema nimejiajiri full time.
Mm.
Lakini kuja kuchukua ile EBM tu YouTube kale kwa serious nimesema mwaka 2019 Oktoba 16.
Okay.
Ndio nimeanza ile seriously. Ile nilikuwa na YouTube nifunga 2010, nilikuwa na post video moja, video mbili kwa mwaka. So I was wasting my time, sikujua.
Yeah, sure.
Kwa muda wa miaka 10, miaka 9 au miaka 8 mpaka 9 ya.